Ya bao 1-1 na Rayon Sports kutoka Rwanda. Bao la Gor Mahia lilipachikwa na Meddie Kagere. Hivi basi ndivyo mambo yalivyokuwa.
This is Meddie Kagere. Oh, he puts it in the net. And Gor Mahia take the lead in the game here at Nyamirambo. Well, he beats the offside trap and beats the goalkeeper as well. But talk about scoring against the run of play. Well, he beats the offside trap and beats the goalkeeper as well. But talk about scoring against the run of play. It is lifted into the net by Eric Rutanga. And he levels the scores at Nyamirambo. Same place that Boniface Oluoch was talking about covering is the same place where that ball goes to. Not a very happy goalkeeper. He seemed to want that side to be covered.
Naam, tunasalia papo hapo katika michuano hiyo ya mabara ama Confederations Cup, ambapo katika kundi hilo la D wapinzani wa Gor Mahia ambao ni USM Alger kutoka Algeria waliduaza Young Africans mabao 4-0. Basi hivi ndio mambo yalivyokuwa. USM Alger ambao walikuwa kwao Kiamboni, walihakikisha kwamba hawa Yanga kutoka Bongo hawana chao, maanake waliwazaba mabao 4-0 katika mmojawapo mchuano hapo jana. Tuangalie basi kwa kina, je, matokeo haya Gor Mahia kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Rayon Sports kutoka Rwanda na USM Alger kulaza Young Africans ama Yanga mabao 4-0 yanaashiria nini kikundi? Maanake ni kundi wote, timu hizo nne za kundi la D. Je, yanaashiria? Tuangalie kwa haraka haraka, maanake hivi ndivyo mambo yalivyo, msimamo wa kundi la D ambapo Algeria hawa USM Alger baada ya mchuano mmoja wana jumla alama tatu haswa baada ya kuzaba Young Africans kutoka Bongo mabao 4-0. Wana kikapuni wana mabao 4 na wana alama 3. Gor Mahia kutoka Kenya ambao ndio mabingwa washikilizi wa ligi ya humu nchini na pia ndio viongozi wa ligi kuu ya humu nchini. Baada ya mchuano huo mmoja, baada ya kutoka sare, wana jumla alama 1 tu. Wapo sako kwa bako na Rayon Sports, hivyo basi hawajaachana popote, ni ile tu yani kiherufi. Unaona hii ni ga, ingine ni ra, lakini bila shaka hawajaachana. Gor Mahia katika nafasi ya pili sawia na Rayon Sports kutoka Rwanda. Kisha kuna Yanga hii Young Africans kutoka Bongo ama Tanzania, waliambulia patupu, manake midomo yao ilifyatwa kule Algeria kulazwa mabao 4-0. Kwa hivyo wana upungufu wa mabao 4 baada ya mchuano mmoja, bado wanatafuta alama. Hivyo basi ndio mada kuu ambayo tutakuuliza pia katika mtandao wa kijamii. Tunakuuliza, je, matokeo haya uliridhishwa na matokeo ya Gor Mahia? Kumbuka kwamba Gor Mahia alikuwa ugenini, walikuwa kule Rwanda katika uwanja wa Nyamirambo, uwanja wa Nyamirambo Kigali, Rwanda.
Nyamirambo, Kigali, Rwanda.
Ndio nakuuliza, je, uliridhishwa na matokeo ya Gor Mahia dhidi ya Rayon Sports kutoka Rwanda katika dimba la Mabara hapo jana, mchuano uliosakatwa katika uga ule wa Nyamirambo nchini ama jijini Kigali nchini Rwanda? Sema nasi at S Mkangai, at Ali Kauleni, at Abula Ahmed, mimi ni at S, at Kunradhi, at S. S Mkangai ni wewe.
Bila shaka naam.
At Hassan Juma. Makala kama kawaida hashtag Zilizala Viwanjani. Pengine Audi, kabla kwenda kwa matokeo ya ligi kuu tuzungumze na Mkangai hapa. Mkangai, Gor Mahia walikuwa ugenini.
Naam. Aha.
Bila shaka wengi walikuwa, maanake michuano kama hii huwa inatoa taswira ya jinsi ligi ilivyo kwenu nyumbani. Kwanza uliridhishwa na matokeo ya Gor Mahia dhidi ya Rayon Sports
Nitasema kwamba kwa njia moja nimeridhishwa kwa sababu asilimia fulani walikuwa kule ugenini, lakini nilitarajia kwamba wangeshinda hata magoli 3-1 au kwa bila.
kwa asilimia fulani?
Kwa sababu ukiangalia mechi ya Gor Mahia walikuwa na umiliki wa mpira zaidi ya asilimia 60, ile ball possession walikuwa nayo zaidi ya 60%. Walipiga mpira mzuri Gor Mahia, ukiangalia waliutawala uwanja. Kipindi cha kwanza hali ilikuwa nzuri, kulikuwa kumetulia, mashabiki wamejaa uwanjani, mpira ulikuwa unatiririka, lakini kipindi cha pili kulikuwa na mvua. Kwa hivyo ukiangalia ni kwamba Gor Mahia walikuwa na nafasi nyingi, lakini wanapojaribu kupiga hatua ule mwendelezo ilikataa.
Ile tikitaka kidogo kwa sababu ya kuteleza.
Lakini kulikuwa nafasi nyingi za wazo walipoteza. Kwa mfano Kahata alikuwa nafasi ya moja kwa moja yeye peke yake na goalkeeper, akamwacha goalkeeper, lakini mpira ukatoka nje. Lakini Nitasema kwamba walicheza mpira mzuri. Ukiangalia Meddie Kagere, hii ilikuwa timu yake hii ambayo icheza Rayon Sport. Kwa hivyo akisherehekea kama walimuonesha maudhi. Na angalia katika utangulizi wako wachezaji ambao walizifunga zilizokuwa timu zao hawakuwa wanasherehekea, lakini yeye ameonyesha Ovan Pass ama Wadebayo.
Hawasherekei.
Ameonyesha kusherehekea kwamba labda walimpa nafasi ya kumtimua na amechukua uraia wa Rwanda rasmi.
Naam.
Wajua ni Mnyarwanda, lakini wakati wa machafuko vita vya kimbari ile genocide alihamia kule Burundi.
Naam, naam.
Sasa amerudi kusaidia timu ya taifa.
Amerejea
Kwa hivyo amerudi nyumbani akawadhibu, lakini
na bao zuri sana hilo la Meddie Kagere, Zuri la kimataifa yani kabisa.
bao nzuri sana. Lilikuwa tamu sana. Lakini ukiangalia kwamba Gor Mahia wangepata ushindi jana, wangekuwa nafasi kubwa sana ya kumaliza wa kwanza katika ile kundi lao, kwa sababu timu za kutoka kule Warabuni, timu kama ya USM Alger, timu za Warabuni mara nyingi ni timu ambazo hazitabiriki, ni timu ambazo hupiga mpira mzuri. Kwa hivyo kupata magoli 4 dhidi ya Yanga inamaanisha kwamba Gor Mahia lazima wampige vibaya sana hapa Rayon Sport, wampige vibaya sana Rwanda hapa, na ile pia Alger ikija hapa ipigwe, labda kule watafute sare. Lakini ni matokeo mazuri, walikuwa ugenini na hawakuwa na mashabiki wao nyumbani, wanastahili pongezi.
Yanga kulazwa na USM Alger mabao 4 kwa nunge.
4-0. Mashabiki wamelalamika, wanasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamefanya mgomo baridi. Wanasema kwamba wanaita ile goslo. Wanasema kwamba ule usimamizi baada ya kocha kuondoka kama leta mwingine ambaye wasikizana naye, na wengine wanasema kwamba pia malipo yao si mazuri, yani ni kama kuna mmoja alipwa zaidi ya mwingine. Kwa hivyo pana vute ni kuvute.
Na pia ni kana kwamba walikuwa hawataki kuabiri ndege.
Kwa abiri ndege walilazimishwa, hawajalipwa.
Wanasema oh, hajalipwa marupurupu yao nini nini.
Sasa wakabembelezwa kwa okay, kwa heshima, kwa sababu mkikosa kwenda shirikisho la soka barani Afrika CAF litawadhibu, na pia shirikisho la soka duniani FIFA litawadhibu, na pia timu hii inaweza pigwa marufuku kushiriki ligi ya Bongo na pia michuano kama hii miaka ijayo.
Naam.
Kwa hivyo wakaambiwa kwamba twende tushiriki, na hii hatua mmefika, mshapewa milioni 27 za hapa hapa Kenya, kule kwao ni zaidi ya milioni 27 mshapewa. Abiri ndege mwende mcheze, eri mpigwe lakini mfike uwanjani. Kwa hivyo hawakuwa tayari kucheza, na mashabiki wamesema kwamba wakati umefika wale wachezaji ambao wameleta kiburi watemwe, wale ambao wameonyesha kucheza wapewe nafasi.
Kabla ya kwenda mapumzikoni Mkangai, ni makundi, kundi la da ile ambayo tunaliangazia, na timu mbili zitaingia katika raundi nyingine.
Naam. Naam.
Wana pengine napiga pale timu gani?
Hapa ni Gor Mahia wapo ndani.
Nilijua maanake daima daima
Serikali wapo ndani. Hapa serikali Kogalo, serikali Mayenga, Mayengo Pinya wapo ndani kabisa. Alafu na hii USM Alger ipo ndani. Ukiangalia ni kama unaweza kuwa na labda USM Alger ni timu nzuri zaidi, inaweza kuwa nafasi ya kwanza, Gor Mahia ya pili, ama Kogalo nafasi ya kwanza, Alger nafasi ya pili. Lakini hali ilivyo ni kwamba Rayon Sport pamoja na timu ya Young African watatusamee.
Tusamehe.
Naam.
Unajua daima daima kila mwamba ngozi huvuta upande wake. Kwa hiyo Steven Mkangai amepigia upatu The Green Army na klabu hiki cha Algeria USM Alger. Mpenzi mtazamaji, tuna mapumziko, lakini kukumbusha tu, je, uliridhishwa matokeo ya jana kati ya Gor Mahia na Rayon Sports? Sema nasi, tutapitia rafa hizo katika makala haya Zilizala Viwanjani. Usicheze mbali.